Hello, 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 my fellow people. Hello. Good morning. Good afternoon. Kwa wale ambao wako wapo wapi, good evening. My advice is to Team Strong. Team Strong, I want to talk with you. By the way, kama uja subscribe to my channel YouTube, please go and support me. Subscribe, like na pia ushare na ukomenti pale. Please, naomba tafadhali mwende msubscribe kwa YouTube yangu. My viewer, thank you, thank you to support me. Thank you so much. So, nataka niongee na Team Strong. There is many cases that I receive. Watu wengi huwa, this message is for Team Strong. Kuna watu ambao tunafanya kazi, contract inaisha, inapoisha mtu unaamua uende vacation, then una come back. Na ile wakati ulikuwa pale kwa nyumba, mambo yalikuwa vizuri, hauku unaona shida, unaona hapa mahali ni pazuri, let me go home for vacation, then I come back to the same house. So shida huwa inakuanga hivi, hawa watu they normally change, wanabadilika. So wakati umeenda Kenya umerudi for a short period, haujamaliza mwezi ama haujamaliza 2 months, mtu anabadilika tu, ana change kabisa, hakutaki. Kuna wale wananyimwa chakula, kuna wale wanaanza kutukanwa, wanaanza kufanyiwa sarakasi zenye hakuwahi ona hapo mwanzo. Remember, hao watu ukiingia kwa nyumba kuna zile signs unaonanga unasema, ah, hii nyumba hapana. So huwa ana change contract ikielekea kuisha, ana change hata na kubembeleza, anakuambia nitakuongeza mshahara. Wewe unaona tu, yeah, these people ni watu wazuri. So venye unaenda Kenya unarudi, mambo yanabadilika. Unaanza kusema sasa nifanyaje? Unarushwa nje. Wengine wale wazuri wanakatia ticket, unarudi nyumbani. Kuna wale watakutesa, watakutesa mpaka mshahara haupati. Wengine utarudi kwa ofisi, wengine sasa inachangia mtu anakemboi, inachangia mambo mengi, wengine wanajikuta mahali ambapo pasipo ambapo hawakutarajia. But I want to tell you this, ya kwamba when you go there in the book of Ecclesiastes, there is a, kila time na kila kitu kina wakati wake. So remember, ile wakati ulikuwa kwa ile nyumba mambo yalikuwa mazuri. Huenda Mungu alikuwa amekupa hiyo time, alikuwa amekupa tu huo muda, alikuwa amekupa tu kama ni miaka 2 umeishi vizuri. You know, kwa Mwarabu hauwezi ukaishi 100% vizuri. Hiyo ni kitu inajulikana. Hauwezi ukaishi 100% vizuri. So umeenda umerudi, mambo yamekuwa yameenda mrama. Remember, Mungu maybe amekupa hiyo kibali ya 2 years, amekupa kibali ya 3 years, whatever, but umekuja mambo. So ile wakati Mungu anakupa, jaribu utumie vizuri. Usiweke kwa akili ya kwamba these people ni watu wazuri, nitaenda nirudi. Unaweza ukaenda ukarudi kikakuramba, my friend. Unaweza ukaenda ukarudi kikakuramba. The moment contract yako inaelekea kuisha, anza kuthink twice. I'm going home. Even if you have a small amount, even if you have 20,000, even if you have 10,000. Mungu alimuuliza Musa, ni nini ambacho uko nacho mkononi? That small amount, anza kufikiria, naweza nikafanya nini? Of course, we know we have a family. So most of our salary we spend in our family, mahitaji na nini, school fees. So unapata contract imeisha, you uko na nothing, you have nothing. But hiyo isikufanye uka lose hope ama uka give up. I know haiwezi ikaisha tu bila kusave anything, even 10,000. That 10,000, go home, my friend, angalia ground iko vipi, anza ka small amount ama anza ka small business katakufikisha mahali. Unaweza ukasema, oh, let me change, let me go to another country, kikakuramba tu tena. Ukasema, oh, let me, yani ukafikiria ukafikiria, but that small amount, my friend, weka na uanzie kitu katika udogo. God will bless you and will lift you up. Let us meet to the part 2.